Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama umefuatilia exclusive nyingi za Hamisa Mobetto ambazo amekuwa akizifanya na amekuwa akiulizwa zaidi nini, wapi, lini atafanya collab na Nasibu Abduli, haijawahi kutokea akawa ni mtu wa kumponda sana. Yani ametokea kuwa moja kati ya warembo ambao wanafanya exclusive interview nzuri tena kumsifia Nasibu Abduli. Hivi unahisi kuna kitu ambacho anakijenga ama tu anaamua kufanya hivyo kwa sababu ndivyo alivyo? I don't wanna judge that much about this, lakini hakuna story kamili ambayo nimekuletea kuhusiana na Nasibu Abduli pamoja na Hamisa Mobetto. Wacha kufanya tune in hapa ndani ya HBTV masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na bonyeza pia alama kikengele ili usipitwe na habari mara punde tunapokuwa tumeiweka hewani. Tuungane pamoja, twende tukasikilize habari kamili hii, lakini hakikisha tu umesubscribe na umebonyeza pia hicho kikengele ili usipitwe na hizi habari. Tuungane pamoja, twende tukasikilize hii habari kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Hamisa Mobetto ameamua kuzamia mazima kwenye ulimwengu wa mziki na mpaka sasa hivi ameshatengeneza nyimbo zilizo nyingi sana na I mean, ana nyimbo nyingi sana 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 sana, yani zinakaribia kufika nyimbo 4 kuelekea 5, na amekuwa akitengeneza collabo kubwa zaidi na wasanii wengine ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya collabo ya mwisho ambayo ameitengeneza wakati anapambana kutengeneza collabo nyingi ni collabo kati yake yeye pamoja na The Christian Bella Obama wa TZ, ndivyo anavyojiita Christian Bella, na ni moja kati pia ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki na ni moja kati ya watu pia ambao wanaeleweka kwenye kila ambacho amekuwa akifanya. Kwa upande wa Hamisa Mobetto amejipanga vizuri kuhakikisha kwamba anatengeneza nyimbo nzuri na collabo nzuri pia na wasanii wengine wengi, na moja kati ya wasanii ambao ana target nao japo bado hajafikia hatua kuweka makubaliano makubwa zaidi ni Nasibu Abduli, yani Diamond Platnumz. Tutegemee hakuna kazi nzuri kati ya hao watu wawili ambayo inaweza ikaja at any time t.
Yeah, sijafikiria bado kuhusu collab na Diamond. Yeah. Yeah, na ni mwanamuziki mzuri sana, anapeperusha bendera yetu vizuri mno. Yeah, mi ndo kwanza nimeingia. Ndo kwanza nyimbo yangu nadhani ya tatu ama ya nne hivi. Kwa hiyo so
Collabo yoyote na msanii kutoka WCB?
Hatujafikia huko bado. You understand? Nimeshafanya collab na Christian Bella na kuna nyingine mbili ambazo siruhusiwi kuzitaja kwa sababu nataja Christian Bella kwa sababu ina
Hebu niambie kwa upande wako, unafikiri kipindi ambacho Hamisa Mobetto atamfuata Diamond Platnumz na kumwambia kwamba anahitaji collabo na wewe, atamjibu jibu la aina gani? Atamwambia of course nitakupatia airtime, tutafanya collabo, ama atamwambia kwenda? Hivyo ndio vitu ambavyo tunategemea kuvisikia kutoka kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa HBTV. Na by the way, mimi naitwa HAS Billion, yani HAS then BRLLION, HAS Billion wa HBTV. Cha kufanya make sure umesubscribe kwenye channel yako pendwa HBTV na umebonyeza pia alama ya kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi like this way.
Yeah, sijafikiria bado kuhusu collab na Diamond. Yeah. Yeah, na ni mwanamuziki mzuri sana, anapeperusha bendera yetu vizuri mno. Yeah, mi ndo kwanza nimeingia. Ndo kwanza nyimbo yangu nadhani ya tatu ama ya nne hivi. Kwa hiyo so
Collabo yoyote na msanii kutoka WCB?
Hatujafikia huko bado. You understand? Nimeshafanya collab na Christian Bella na kuna nyingine mbili ambazo siruhusiwi kuzitaja kwa sababu nataja Christian Bella kwa sababu ina
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.